Bila uoga, Idris Sultan amethubutu kumwandikia Rais Magufuli ujumbe wa wazi. Yes, this is Limo Media, media pekee ambayo iko kwa ajili ya kukufikishia wewe zile habari na stori zote pale tu zitokeapo na kwa wakati sahihi kabisa. Naitwa Princess Kiuli 17. Pia nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote kila tuziwekapo. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Novemba 22, aliyewahi kuwa mshiriki wa Big Brother Africa ambaye pia ni mchekeshaji maarufu nchini kwa hivi sasa amethubutu kumwandikia ujumbe mzito Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa upande mwingine, tunaweza thubutu kusema kwamba mpaka mtu uamue au ufikie kumwandikia Mheshimiwa Rais ujumbe kupitia mitandao ya kijamii ni lazima uwe una uthubutu. Sisemi uwe una uthubutu nikimaanisha labda kumwandikia ni makosa. Hapana, kwani mwananchi yeyote anayo haki ya kuziwakilisha au kuzifikisha hisia zake na mawazo yake kwa kiongozi wake bila tatizo na sio kosa kisheria. Nasema lazima uwe una uthubutu kwani Rais Magufuli amekuwa akionekana ni rais mwenye userious kidogo, mkali na mwenye maamuzi bila kusita, na pia kwa kawaida inaaminika yupo bize muda mwingi. Pia tukija kwa undani zaidi, kwa kipindi hiki hatujaona watu wengi ambao waliweza kujitokeza na kumwandikia Rais JPM ujumbe kupitia mitandao ya kijamii kama alivyothubutu Idris, na ikiaminika pia ujumbe huo ni wa wazi, kwani Watanzania na hata wasio wa Tanzania wanatumia mitandao ya kijamii na wao ni rahisi kuupata au kuusoma. Tukiachana na hayo sasa ni kwamba Novemba 22, 2018, aliyewahi kushiriki na kushinda Big Brother Africa ambaye pia kwa sasa ni mchekeshaji, comedian mkubwa Tanzania, Idris Sultan ameshindwa kukaa kimya na kuyatoa yake ya moyoni kwa kuthubutu kumwandikia Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ujumbe wa wazi, ambao ujumbe huo ni mzito kiasi kuuelewa kwa haraka, ila pia unasadikika amemwandikia juu ya swala la sherehe za uhuru na hospitali. Kwa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Idris Sultan aliposti picha ya Mheshimiwa Rais Magufuli na kisha kuandika, na nukuu, "Dear Mheshimiwa Rais, I love your work ethics na jinsi ulivyo na uchu wa maendeleo, ndiyo maana nilikusupport 2015. Nasema hayo ili ujue I'm with you mostly, na akupendaye sio mnafiki. Hii nchi inapoteza wazalendo siku hadi siku, na siwezi laumu kwa sababu watu wanakosa passion. This beautiful country tena sana, ila watu wake hatujui uzuri wa hii nchi na tuipende vipi. Kutengeneza uzalendo kuna umuhimu wa kuijua historia yetu kwa undani. Ili watu waweke attention kwenye historia, basi muhimu kuonyesha uzito wa matendo yaliyofanyika katika historia. Kuonyesha uzito huo basi ni kuadhimisha makubwa yote yaliyofanyika katika historia. Kama nilivyosema juu, tunapoteza wazalendo. Vijana wadogo sasa hivi wanakuwa wakiichukulia nchi poa poa tu, hawajui uzito wa uhuru walionao kutembea kwenye hii ardhi. Vitu kama hospitali ni muhimu sana, ila natamani ingekuwa kwenye bajeti yake ya afya. Isifike wakati tuchague kati ya kusherehekea juhudi za kutafuta uhuru wa nchi na afya. Kila swala lina umuhimu wake. Ni ngumu kuchagua either ule au upumue. We need both. I'm scared we are losing patriotism, na kidogo kidogo tutatengeneza vijana wanaopata madaraka katika ofisi yako, ila wataangalia maslahi yao tu. Yes, inafika huko. It's too late, umefanya maamuzi na you are the president. Ndio kauli ya mwisho, ila naomba ulione hili katika jicho langu. Jopo, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Limo Media, huo ndio ujumbe wa Idris Sultan alioandika kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, ambapo ujumbe huo unaonekana ni mzito kuuelewa kama hautakuwa makini. Lakini pia ndani ya ujumbe huo tumeona amegusia swala la sherehe za uhuru na hospitali, ambapo hapo kwenye sherehe za uhuru za mwaka huu ambazo zilikuwa zifanyike Disemba 9, 2018 ziliahirishwa na Rais Magufuli, na badala yake akaagiza fedha zilizokuwa zitumike kwa ajili ya sherehe hizo zipelekwe zikajenge hospitali mkoani Dodoma, ambayo hospitali hiyo itaitwa Uhuru Hospital.
Taarifa hii ya kuahirishwa kwa sherehe za uhuru ilitolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Novemba 20, 2018 alipokuwa kwenye kikao cha maandalizi ya kuuzima Mwenge wa Uhuru mkoani Lindi. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri leo na mimi nikaona ni sahihi nikufikishie na wewe. Huku wengi wakitaka kujua, je, Rais Magufuli atamjibu Idris na kama atamjibu atamjibu nini? Ambapo mpaka sasa rais hajasema lolote wala msemaji yoyote wa serikali hajasema lolote juu ya ujumbe wa Idris. Sasa ili uendelee kupata habari zote, tafadhali baki na Limo Media. Tutakuletea hapa pale tu zitokee hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na pia waweza kuniachia comment yako juu ya hili na mimi nitaisoma. Nilikuletea habari hii, naitwa Princess Kiuli 710 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.